Huu ni mradi mkubwa wa maji ulioko Butimba wilayani Nyamagana mkoani Mwanza. Mradi huu mkubwa wa maji ulitazamiwa utakuwa umekamilika kufika tarehe 31 ya mwezi wa saba, lakini imeshindikana. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla ameutembelea mradi wa maji kwa sababu yeye ndo anapata kero za wananchi wanaohitaji maji na yeye ndo anajibu kero, kwa sababu alijikomiti kwa wananchi kwamba kufika tarehe 31 mwezi wa saba, mwanzo wa mwezi wa nane mradi utakuwa umeanza kutumika na maji yatakuwa yamewafikia watumiaji, lakini imekuwa sivyo. Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mwanza Bwana Albert Mgonya, kwa maelezo yake ya mkandarasi kuongezewa siku 90 yameshindwa kumshawishi mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kwa mkandarasi kuongezewa siku 90, kwa sababu mkandarasi tayari alishalipwa 100% ya malipo ya kazi.
Maji kwenye system. Yeye kwa upande wake itakuwa ni majaribio, lakini kwa sisi ambao tuna operate MWAUWASA na shida ya maji ambayo tunayo Mwanza, tayari wananchi wanaanza kupata huduma ya maji, kwa maana watu wa Nyegezi ambao line ipo ya kwenda mpaka kwenye tenki la Nyegezi, kwa maana ya kwamba watu wa Igoma, Kolani, Nyegezi wataanza kupata maji kuanzia tarehe hiyo immediately. Japokuwa sasa kuna kazi nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea za mkandarasi kwa mujibu wa mkandarasi ambazo sasa ni za contractual, za ujenzi na kufanya leveling na kutengeneza mazingira ya usalama zaidi. Lakini kwa upande wa huduma sisi tunaanza tarehe 15 ku benefit.
Mkataba wa extension umesaini lini?
Yes, mkataba wa extension umesainiwa mwezi uliopita na ilikuwa ni discussion ya Mamlaka ya Maji Mwanza, msimamizi pamoja na wizara, kwa sababu tuliliona ni swala zito na tukaona kwamba tushirikishe wizara pamoja na sisi na wataalamu, tukashauriana kwamba tumuongezee kwa sababu yeye mwenyewe alitupa uthibitisho kwamba katika ndani ya siku 15, kwa siku 45 baada ya mkataba kuwa kumeshaisha, maana yake maji tutaanza kuyapata, alafu kazi nyingine zile zitaendelea za kumalizia kwa siku 10.
Wakati mnakubaliana hizo extension, mlitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kwa sababu ndo msimamizi yuko hapa anaweza akaelezea, lakini ninaamini viongozi wangu watakuwa wamefanya hivyo.
Wamefanya gani? Mimi nitaelewa wapi? Mkuu wa wilaya ulikuwa unajua kuna extension? Mimi sijui kama kuna extension.
Okay.
Nani msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Mwanza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nani anayepokea kero za kila siku za wananchi katika mkoa wa Mwanza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni wewe.
Nyie mnaelewa kero za wananchi na matumaini yao juu ya mradi wa maji huu wa Butimba? Mnaelewa matumaini yao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
La pili, maelekezo ya Mheshimiwa Rais uliyasikia
niliyasikia Mheshimiwa
kwamba mradi ukamilike kwa muda unaotakiwa.
unaotakiwa
Amerudia mara mbili, tukiwa Bujora na hapa Buhongo.
mara mbili.
Mradi wa maji ukamilike kwa muda unaotakiwa, na akawahakikishia wananchi wa Mwanza kwamba kero ya maji inaenda kupungua. Aliyemwahidi Mheshimiwa Rais na kutoa taarifa ya maji ni wewe, ni mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kwa nini mkuu wa mkoa usimpe taarifa kwamba kuna extension ya muda?
labda ilikuwa ni bado kwenye, kwa sababu walikuwa bado kwenye majadiliano hayo.
Umesema mmesaini na mmefanya mwezi uliopita, halafu leo unasema kuna discussion tena. Hebu nyosha maelezo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mimi na kaimu na inawezekana na kwa sasa ya mkuu, ni kweli
Umekuja kwa full capacity, sio kukaimu. Toa maelezo hayo. Kuna mkataba wa extension umesainiwa au mko kwenye majadiliano?
tayari umeshakwisha sainiwa,
Sasa mbona unaenda mbele na nyuma?
umeshasainiwa tayari.
Mmesaini na aliyetoa ahadi maji atapatikana tarehe 31 ni mamlaka ya maji, ni mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Nyie mko salama hapo?
Sasa kwa nini nisiamini kwamba taarifa za nyie kujiongezea mkataba na mkandarasi nilizipata mwezi mmoja kabla kwamba mmekula njama hiyo na mtamuongezea? Kwa sababu nilipokuja hapa nikawaambia tarehe 31 mkamilishe, bila hivyo itabidi nyie, kwa sababu mlishaongezewa, lazima nyie mlipe liquidated damage ambayo kwa miezi mitatu wanatakiwa kulipa 2.5 billion. 2.5 billion. Hesabu nishazipiga mimi mhasibu na nilikuwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo nyie mnamchekea huyu mkandarasi, mmeitengeneza nyie bila kujua shida za watu wa Mwanza za maji. Hii ni mara ya pili mnamuongezea mkandarasi muda, na ndio maana nilipokuja akaniambia hatuwezi kumaliza kwa muda huo. Kwanza mazungumzo si yameshaanza na wizara na mamlaka ya maji. Kwa hiyo nilijua nyie mko hapa kumtetea mkandarasi au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia kushughulika na kero za wananchi. Kwa nini mmeenda upande wa mkandarasi? Kwa nini yani kisheria mlishamuongezea na sasa hivi anatakiwa yeye ndo kwa kuchelewesha kazi, mkataba uliisha tarehe 31, alishapewa extension. Kwa nini msimchaji hela? Naomba maelezo. Kwa nini mnamchekea? Nyie mmekula njama hapa mkoani, mkapeleka na wizarani, na wizarani akaja katibu mkuu, mkamweleza, mkakubaliana. Mimi naangalia tu. Unafikiri nilikuwa sijui vikao vyenu? Shida za wananchi wa juzi kuna mkutano mkubwa wa hadhara pale, nimeenda kujikomiti mimi kwamba maji hata mkandarasi anamaliza tarehe 31 na mwezi wa 8 tutaanza kutesti maji atatoka. Halafu nyie, naomba maelezo. DC, sikusema mradi wa maji pale. Wana CCM mko hapa? Sikueleza.
No, I have to ask. You don't have to cancel me.
Hebu toa maelezo.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu sisi hapa kama MWAUWASA ni beneficiaries na msimamizi mkuu ni consultant ambaye anaangalia ana obligation ya kusimamia na kuangalia utaratibu wote wa ujenzi. Ninaomba labda ni
Yaani mwajiri wewe, wote wale umewajiri wewe.
kweli
Consultant anakuwa na nguvu kuliko mwajiri.
ni mshauri wetu sisi, nimemwajiri.
Si ndio? Si umemwajiri kazi? Sasa kwanza unao uwezo kumfukuza consultant na mkandarasi. Shida iko wapi? Yaani mimi nimejiuliza, mlishamuongezea hapa kwa kuchelewa kazi, hana sababu, malipo 100% amepokea, hatudai hela. Halafu nyie badala sasa mumsimamie mkandarasi, mumwambie wewe umechelewesha kazi miezi mitatu unayoiomba hii lazima utulipe hela. Alafu nyie mnakuwa apole, mmekula hiyo njama, mmeongeza. Mnaelewa shida za wananchi wa Mwanza kuhusu maji? Mko serious? Sio mimi bana, haitowezekana. Hilo mlichofanya, mmeenda kinyume na ahadi ya Mheshimiwa Rais, mmeenda kinyume na yale tulioahidi wananchi. Na mimi kama mkuu wa mkoa sikubaliani na jambo hili. Hamkunishirikisha. Kila mnikiongea na nyie mnaniambia hana sababu yoyote ya kuongeza, alafu mmekaa njoo. Mkiniambia mimi hana sababu ya kuongeza mkuu huyu, tena anatakiwa kutulipa hela. Sasa mmefanya nini? Haya. Nyie waandishi wa habari, niseme kwa kifupi kwamba mradi huu ni mradi tegemewa mkubwa wa maji. Mkoa wa Mwanza una changamoto kubwa ya maji. Uzalishaji wa maji kwa sasa katika mkoa wa Mwanza ni lita milioni 90 kwa siku. Mahitaji ni lita milioni 160 kwa siku. Kuna upungufu wa lita zaidi ya milioni 60.
Mradi huu ni mradi mkubwa unaogharimu fedha bilioni 70 ambao utazalisha maji kwa siku lita milioni 40. Maana yake tulikuwa tunaenda kupunguza upungufu wa lita milioni 60 kwa lita milioni 40, kuwe na upungufu angalau wa lita milioni 20. Na matarajio ni kwamba kwenye chanzo cha maji mradi huu utakuwa na fezi mbili. Ilikuwa tuende tuchukue maji turudi tena fezi ya pili, wamefanya kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo ni kwamba ule upungufu utakaobaki mdogo ndio ulikuwa ushughulikie kwa fezi tu, lakini pia kuongeza maji zaidi kwa sababu ya idadi ya watu itaendelea kuongezeka, na wamepiga hesabu 25 mpaka 50 kuona kwamba tatizo la maji katika mkoa wa Mwanza linatatuliwa. Mradi huu si tu kwa jiji la Mwanza, unaenda katika maeneo ya jiji la Mwanza, inaenda Ilemela, inaenda nani hapa Misungwi, Usagara, unaenda paka Kisesa katika wilaya ya Magu. Kwa hiyo matarajio ya wananchi wetu ni kwamba jitihada hizi za serikali wamesubiri sana, na tumeendelea kujikomiti kwamba mradi wa maji Butimba baada ya extension ya kwanza utakamilika tarehe 31 mwezi wa 7. Lakini leo tuko mwezi wa 8 na hawa wanaongea habari ya kupeleka mwezi wa 9 tarehe 15, kinyume kabisa na matarajio na commitment yenu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhika na uamuzi mliofanya. Hawa wanatakiwa walipe liquidated damage, sio tu kuwachekea chekea hivi. Hela wameshalipwa, serikali haidai chochote, alafu nyie mnaenda kukula njama na kuwachekea na kuwaongezea muda bila wao kulipa hela. Na kwa maana hiyo hilo lifanyike kisheria, hawana sababu yoyote ya kuongezewa muda tena. Kwa hiyo usiku wa deni haukai kucha. Kila kitu hapa mnaniambia siku 3, siku 7. Hakuna mtu aliyesema mwezi. Umeme siku 3, mtaro siku ngapi? Sawa eh? Mimi nitaendelea kuja, lakini leo message inayotakiwa uipate ni mamlaka ya maji na wizara. Huyu mkandarasi hana sababu yoyote ya kisheria, hana haki, hela amelipwa, hakuna haja ya kuendelea kumuongezea muda. Mlichokifanya sio sahihi. Aongezewe muda, alipe hela. Hilo ndio tutakalosimamia, bila hivyo hatutoelewa. Msinipe mimi kazi ya kurudi tena. Mtu mzima nimesema zaidi ya mara 5, mradi utakamilika tarehe 31, na nyie mnaniambia ndio.
Kwa majina naitwa Engineer Robert Lukoja, ni kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Sisi kama wafaidika wa huu mradi kwa maana wa MWAUWASA na maelekezo ambayo tumeagizwa na mkuu wa mkoa, sisi kwetu tunaona kama ni faida, tukiwa tunamaanisha kwamba mkandarasi ni kweli amechelewa kukamilisha mradi katika muda ambao ulikuwa umepangwa, ambao ni siku ya tarehe 31 mwezi wa 7, na sasa hivi ameongezewa siku 90, tukimaanisha kwamba mwezi wa 10 anatakiwa kila kitu ameshakikamilisha, na yeye ataanza kufanya zoezi la majaribio mwezi ujao, kwa maana ya mwezi wa 9 tarehe 15. Na kwa sababu mfumo wa maji upo tayari, tunamaanisha kwamba kuanzia tarehe 15 mwezi ujao, kwa maana ya mwezi wa 9, tayari sisi kama MWAUWASA tutaanza kunufaika, kwa maana ya maji yataanza kuingia kwenye mifumo yetu ambayo ipo tayari na wananchi wataanza kupata huduma. Lakini maelekezo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeyachukua na tunayatekeleza. Sewa siku 90 kwa maana ya kumaliza mwezi wa 10 kukabidhi site yote, lakini tarehe 15 ataanza kuingiza maji kwenye system na watu watapata maji. Kwa delay hiyo, kwa mujibu wa mkataba atatakiwa kuanza kukatwa liquidated damage kwa maana ya Mkataba mtu akichelewa kwa siku itahesabiwa, alafu ataanza kukatwa kwa mujibu wa mkataba. Hayo maagizo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeyapokea, nitawasilisha kwa ajili ya
Kwamba hakuna sababu zozote za kisheria za kitu chochote kilichomfanya si malipo mkandarasi kutomaliza
muda wake
kazi kwa muda wake, na kwa sababu hiyo tumemwongezea adhabu anayopewa yeye ni kulipa hela.
kulipa hela.
Hilo ili na yeye muume, ili apunguze hata hizo miezi mitatu.
Sawa
Anasema naweza nikafanya, kwa sababu kila siku itabidi awe anakatwa hela.
sawa sawa.
Kwa hiyo ataenda haraka ili hela zake zisipotee. Hayo ndo maelekezo. Hakuna sababu yoyote ya mkandarasi kuongezewa. Bila hivyo, mimi naona kwamba hili ni swala ambalo ndio maana mmenizunguka, hamkuja kuniambia. Mimi naendelea kupuyanga kwenye mikutano, maji yatatoka tarehe 31 mwisho. Mmeniacha naendelea hivyo hivyo. Kumbe nyie mmekula njama, mmesaini mkataba wa nyongeza, na juzi mpo kwenye mkutano nimeahidi wananchi kwamba tarehe 31 Mheshimiwa Rais ameondoka, anajua tarehe 31. Hata leo akiniuliza anajua kabisa maji yameanza kutoka. Halafu nyie kimya kimya bila woga wala huruma mmefanya jambo hili. Kwa hiyo hilo sikubaliani nalo. Akatwe hela. Akianza kukatwa hela huyo atakimbiza kazi. Kwa sababu kila siku inayoingia lazima akatwe hela.
Kwanza nipende kushukuru. Kwa majina naitwa Engineer Thomas Selman, niko upande wa consultant. Changamoto kwenye huo mradi ambayo imejitokeza ilikuwa ni upande mmoja wa raw water. Raw water ndio sehemu ambapo ni kama source ya maji ambapo tulipata kama hard pan au kama rock chini, ambapo ikabidi tufanye extension ya kushift ile sump, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumefikia almost 80%. Kama mlivyoona nyewe waandishi wa habari, mmejionea, kwa sababu mradi una sehemu tatu. Una swala lazima la civil works, una swala lazima la electrical works, una swala lazima la mechanical works. Katika upande wa civil works, kwa hatua ambayo imefanyika mpaka sasa hivi ni almost kama 80% kuelekea 90%. Upande wa electrical works na mechanical works, kama mmeona kila kitu kimeshakuwa aligned. Kwa hiyo alichokisema mkuu wa mkoa ni sawa kabisa kwamba kuna delaying kutokana na ule mkataba ambao waliingia baina ya mkandarasi na client, lakini mategemeo yangu makubwa ni kwamba tutafuata yale ambayo ameagiza mkuu wa mkoa kwa kuzingatia matakwa ya wananchi, ili kusudi tukatoe ile dhoruba ambayo inajitokeza kwa muda mrefu ya maji kwa hasa hizi wilaya zetu za Mwanza. Kwa hiyo expectation kubwa ndani ya tarehe 15 mwezi wa 9 testing lazima itafanyika kwa ajili ya kupampu yale maji ambayo tayari tutaanza kutoka kwenye raw water mpaka kwenye clear water pumping station kuelekea kwenye matenki ambayo yameshajengwa tayari, kwa sababu pipeline zote ziko sawa, alignment zote ziko sawa za pampu kama mlivyoona, transformer ipo, generator ipo, kila kitu kipo, na technically vitu vyote ambavyo vinasababisha ile water quality iwe sawa vimeshakuwa installed. Maana kwamba katika upande wa filter, upande wa coagulation, upande wa flocculation na upande wa sedimentation, lakini pia katika upande wa chemical buildings. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni pipeline 2 ambayo ipo kwenye intake, kwenye sample, lakini pipeline inatoka kwenye sample ambayo ndio raw water pumping station kuja kwenye cascade kwa ajili ya kuanza kuchuja maji kuweka katika quality ambayo iko sawa, yote imekaa sawa. Kwa hiyo tupende tu kusema kwamba tutazingatia maelekezo ya mkuu wa mkoa kama utendaji wa maendeleo ya mkoa ulivyo, na maelekezo tumeyapokea kuja kufikia tarehe 15 mwezi huu wa 9, nadhani process zote zitakuwa zimeshakaa sawa kutokana na procedures ambazo zimeshazizingatia, na sisi tutajitahidi kadri tunavyoweza tukimbize kwa haraka ili angalau tufikie requirement ya wananchi.
Kwa kweli kiujumla tu ni kwamba maji hakuna, wananchi wanahangaika, wanaenda kufuata maji mbali sana, kiasi kwamba ni shida sasa kubwa sana katika wakazi wetu wa Mwanza.
Yaani nadhani je, kwa mfano kwa mtaa wako upatikanaji wa maji ukoje?
Maji kwa sasa ni mgao, maji yanatoka kwa mgao kulingana na miinuko. Sehemu ambapo kuna mteremko ndio maji kidogo yanakuwepo, lakini kiujumla tu ni maji ni adha kubwa sana. Na ukiangalia sasa hivi kuna ujenzi mwingine unaendelea wa reli, kwa hiyo wanapokuwa wanapush yale maji, mabomba yale ya maji, kiasi kwamba sasa wananchi wanaendelea kupata dhiki ya maji, maji yanakuwa tena ni shida. Mfano kama mitaa yetu mingine sasa hizi kuna zaidi ya siku 3 4 maji yanatoka kwa tabu sana, hasa ukizingatia maeneo ya usiku.
Kwa majina naitwa Waisa Werema, Alimaarufu Mpya Mpya, mwenyekiti wa mtaa huu wa Amani.
Waisa Werema.
Waisa Werema, mwenyekiti wa mtaa wa Amani, eneo ambalo kuna mradi wa maji. Shida, nianze na shida ya maji. Shida ya maji kwenye mtaa wangu. Mtaa wangu ni moja ya mitaa ambayo iko kwenye miinuko ya vilima. Kwa hiyo kutokana na ile jiografia mimi sipati maji kabisa. Mfano kwangu kwa mwenyekiti, mimi nina zaidi ya miezi 4 bomba langu haijawahi kutoa maji kabisa. Na ninapoamka asubuhi nakutana na wananchi wangu wakiwa wamebebeleana na ndoo kichwani na wamesindikizwa wengine na waume zao, wanatafuta maji mpaka walau mtaa wa Ziwa una wafadhali kwa sababu wenyewe uko chini na ndiko wananchi wangu wanakotoa maji. Na haya maji yanatukwamishaje? Yanakwamisha kwa shughuli za uchumi, kwa sababu wananchi wanatumia muda mwingi kutafuta maji kuliko kujiletea maendeleo. Na sasa imefika hatua wengine anaajiri mpaka mtu wa kusomba maji. Yaani mtaani kwangu bodaboda ndo wanafanya kazi ya kusomba maji wakati ziwa liko hapa karibu. Ni maumivu makubwa sana zaidi kwa wananchi. Kweli kama mnavyoona mradi huu unachelewa, ni kama hata mimi wanahatarisha uongozi wangu kwa sababu inaonekana kama sifai.
Mlikuwa mmeahidiwa mradi unaletewa maji lini na mnaonaje mpaka sasa?
Imekuwa ni kauli na tukitoka hapa hawa wanatuambia ilikuwa ni habari ya kisiasa. Kwa mfano alipokuja makamu wa rais mwaka jana mwezi wa 11 walituahidi mbele ya makamu wa rais kwamba kabla ya Krismasi maji, shida ya maji itakuwa imeisha. Sasa kama watu wanafika kuahidi mbele ya makamu wa rais hapo wanasema habari ya kisiasa, inaumiza sana. Lakini baada ya Disemba mwaka jana maji tena hayapo, na mpaka sasa hivi tena wanaomba tena, leo ni mwezi wa 8, wanaomba waongezewe miezi 3. Huko hali ya wananchi ni mbaya sana, tunafanya kazi kubwa sana ya kuwatuliza. Sasa hatimaye juhudi zile za kuwatuliza hazizai tena matunda, kwa sababu wanatumia muda mwingi sana. Ashiria mbali kwa mama ambaye anajitafutia anaenda kuuza labda nyanya Buhongwa, anaamkaje atafute maji saa 10 na aende na mtoto mgongoni aende Buhongwa kutafuta riziki, inakuwa ni shida sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.